Matendo ya kwako unapokuwa na moyo wa shukrani, tumshangilie kwa makofi. Nikulete katika maandiko yanatuhimiza, si mimi ila Mungu anataka wewe uwe na moyo wa shukrani. Kisoma Zaburi ya 90, Zaburi ya 90 mstari wa kwanza.
Zaburi 90 mstari wa kwanza, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi.
Sorry, 92, 92, 92. Zaburi 92
Zaburi 92 mstari wa kwanza, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako ewe uliye juu,
mpaka wa 5,
kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi. Kwa kuwa umenifurahisha Bwana kwa kazi yako, nitashangilia kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Ee Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa.
Mstari wa 6.
Mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu hayo.
Amen. Bwana asifiwe. Ni neno jema kumshukuru Bwana, lakini kwa mtu mjinga mambo makubwa mazuri ambayo Mungu amtendea hawezi kayatambua. Usiwe mmoja wapo wa hao, maana Biblia, wale wasiotambua ukuu wa Mungu, wema wa Mungu, wasio na moyo wa shukrani, Mungu asema wajinga na wapumbavu hayafahamu haya. Tunataka wewe ambaye Mungu amekuokoa, unausoma neno la Mungu, unasoma neno la Mungu linakutia hekima. Usiwe mtu wa kuitwa mjinga na mpumbavu. Jenga tabia ya kumpa Mungu shukrani kwa matendo makuu anayokutendea, ili uepukane na angalizo alilolitoa katika kitabu cha mambo ya Kumbukumbu ya Torati mlango wa 8 kuanzia mstari wa 12. Tunaona anatoa angalizo. Mungu aliyetuumba, yeye aliye mwenyeji wetu hapa duniani, tukiwa wapitaji, tukiwa wageni, anatuelekeza itupasavyo katika nchi yake. Mbingu mali yake, nchi mali yake, na dunia yote ni mali yake. Tu wageni na wapitaji. Soma Kumbukumbu ya Torati 8:12 mpaka 19.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12 hadi wa 19, tasoma kwa jina la Yesu. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji. Alikutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuliandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hili ndio angalizo la Mungu kwako wewe uliye mgeni katika nchi hii, ambaye mwenyeji wako ni Mungu, ambaye ndiye anayekusaidia kuwezesha kubariki kwa namna zote, anayekulinda na mabaya yote kama alivyolinda wenzetu hawa, anayekuamsha na kuponya magonjwa yote. Mungu asema usimsahau, utakapomsahau utaangamia. Hatutaki wa Pentecost wamsahau Mungu. Bwana asifiwe. Tunakupa fursa kila Jumapili ya kwanza ya kila mwezi uweze kuja sadaka nzuri ya shukrani, maana ni neno jema kumshukuru Mungu. Lakini pia Waefeso 5:20 ya kupasa umshukuru Mungu siku zote, siku zote za maisha yako ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya usimamizi, kwa ajili ya utawala. Ndio tukaona
Efeso sura 5 mstari wa 20, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. Tumshukuru Mungu kwa mambo yote, mabaya na mazuri. Bwana asifiwe. Ndivyo tupasavyo siku zote. Sasa ukisoma Zaburi 50:14, Zaburi 50:14.
Zaburi 50 mstari wa 14, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tolee Mungu dhabihu za kushukuru, timizie aliye juu nadhiri zako.
Mstari wa 15.
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Bwana asifiwe. Ukiwa mgeni na mpitaji, hutakwepa mateso kwa sababu ya kula mwanadamu, lakini Mungu anakupa fursa wakati wa mateso, wakati wa dhiki, wakati wa shida. Mwenyeji wako yeye ni Jehova, yeye mwenye kuponya na mateso na dhiki na misiba aina mbalimbali. Asa ukamwite, atakuokoa. Akikuokoa utamtukuza. Bwana asifiwe. Mungu anataka usipitie mateso yoyote, ukielewa kwamba yupo aliyeweza yoyote, mwite wakati wa mateso yako, yeye atakuokoa. Na ametuokoa katika mengi, lakini anapokuokoa anakutarajia utamtukuza. Ndio maana Zaburi ya 50:23 inaonyesha tunamtukuza Mungu kwa namna gani. Zaburi 50:23.
Zaburi 50:23, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autangazaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
Wakati una mateso, wakati una misiba, Mungu ni mponyaji wa mateso na misiba. Asemkaniite, anakuhakikishia, hana mashaka, anaweza kabisa kukuokoa na misiba na mateso unayopitia. Akisha kuokoa, anachokitegemea kutoka kwako ni kumtukuza. Utamtukuza kwa namna gani? Utamtukuza kwa kumtolea dhabihu ya kushukuru. Yeye anasema yeye atoaye dhabihu ya kushukuru, huyo ndiye anayenitukuza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Mungu anatendea mambo mengi yaliyo mazuri. Wacha tufanye hivyo, wacha tumtukuze, maana Mungu wetu hata akiwa mabaya bado anakutarajia umtukuze, kwa sababu katika Yeremia 32:42 ni andiko ambalo limefanya kazi sana kwa washirika wangu. Hata katika mabaya sema twende tumshukuru Mungu. Mungu asema kadri anavyoruhusu mabaya makuu haya yote tupate, kwa kadri ile ile Bwana atatuletea mema yote aliyotuahidia. Bwana asifiwe. Ni kweli hata mabaya mshukuru Mungu yanakutengenezea Mungu kuletea mema yote aliyokuahidia. Huyu dada yetu ambaye wamechukua gari yake, tukasema hivyo, wewe mshukuru Mungu tu, wamechukua gari lako hili. Mungu asema kwa kadri anavyoruhusu mabaya yakupate, atakuletea mema yote aliyokuahidia. Wewe mshukuru Mungu tu. Akaja kumshukuru Mungu kweli Jumapili, jambo la kuumiza, lakini usiku wa jana wananiambia amepata magari mawili, amepata RAV4, amepata Harrier katika lile baya alikuwa amepata. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, hata hayo mabaya ni mapenzi ya Mungu kwako katika Kristo Yesu. Tusome Wathesalonike mlango wa 5 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza
Tesalonike wa kwanza
mstari wa 18.
sura ngapi?
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18.
Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, tasoma kwa jina la Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Sisi Mungu asema ni viumbe vipya. Bwana asifiwe. Ni viumbe vipya. Hata mabaya watu wa dunia yanayowakandamiza, uliye ndani ya Yesu Kristo Tupa mzigo wa injili ya mitaani sana. Kwa hiyo hata Masanja nilipokuwa namwangalia, nilikuwa namuona huyu atanisaidiaje mzigo tulionao wa kwenda na injili mitaani. Nilikuwa simfahamu Masanja. Nikauliza kanisani, jamani, nani anamfahamu huyu Masanja? Maana kila Jumamosi, Alhamisi nikienda nyumbani, foleni haziko barabarani, watu wamewahi kwenda kumwangalia Masanja. Kila nyumba watu wamekusanyika na kumwangalia Masanja. Kila nyumba nasema kuna nyumba sema ufahamu ni Masanja huyu. Kasema Mungu, huyu Masanja laiti ukanipa kama navuta watu kwenda kumwangalia hivyo, ukatupa tukawe naye mtaani. Mungu tusaidie. Kauliza shirika, nani anafahamu Masanja? Wasema Basha anamfahamu Masanja. Kaambia Basha, nipe simu ya Masanja. Kanipa simu ya Masanja. Ndio mwanzo wa kumtafuta Masanja. Nikampata. Nasema Masanja, na kualika mtu wa baraka, na kualika kanisani kwetu. Na mimi na kanisa langu, tena na mimi na dini yangu. Lakini akasema, na yeye alikuwa anajiuliza, huyu mbunge anaendesha Nissan Patrol hili zuri jipya, halafu anapiga nyimbo za Injili, ni mbunge wa aina gani? Kwa hiyo na akiniona gari yangu nikipita Dar es Salaam, Nissan Patrol ikiwa bado mpya imepua, pale juu nilikuwa nimeweka loudspeaker 4. Kwa hiyo Dar es Salaam wote wanasikia nikipiga nyimbo za Injili. Sasa naye Masanja anafikiri ni mbunge, anauliza huyu mbunge mwenye kumtangaza huyu Mungu ni wa aina gani? Na yeye alikuwa anatafuta anifahamu. Bwana asifiwe. Amwone huyo Mungu, mtu ambaye anapiga nyimbo za Injili kwenye Nissan Patrol la kileo namna hiyo. Bwana asifiwe. Namtafuta huyu mtu anayevuta watu namna hiyo. Nikimpata mfunga kwa injili zetu za mitaa, na anasema huyu mtu anayetembeza ni Nissan Patrol hilo limejaa loudspeaker, ni wa aina gani? Tukakutana. Ndio akanieleza kwamba na mimi wasema huyu mtu aina gani? Ni mbunge gani? Akasema mimi ni mchungaji, sio mbunge. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akawa anakuja mwaka wa kwanza, mwaka 2007, anakwenda, anakuja, anakwenda, 2008 na 9 na 10, akawa sasa ameona hapo ndipo ambapo Mungu amekusudia. Akasema nataka kuokoka hadharani. Bwana asifiwe. Tukamwongoza sala ya toba, tukaenda kumbatiza. Baada ya miaka miwili Masanja ni mhubiri mkuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana kwa sababu Masanja kama watu wanakuangalia hivyo, wanakuangalia wewe, hata kwenye mikutano yetu useme tu nimeokoka, waambie tu kwamba umeokoka, usihubiri. Bwana asifiwe. Maana na mvuto hata leo. Hata leo nashukuru watumishi wa Mungu walipanga, tutakuja naye tena. Haleluya. Haleluya. Kijana mwingine ambaye tunaye, kwa sababu nataka watu huwalazimisha kusikiliza Injili, ni lazima tuwe wajanja kama nyoka. Bwana asifiwe. Na wapole kama huo. Kwa hiyo mimi nina vijana wasanii wazuri. Kuna mmoja mpanda baiskeli, akianza kupiga madonjo ya baiskeli, hata kama ulikuwa unataka kupita utasimama. Bwana asifiwe. Lakini ameokoka. Yuko mwingine ni mcheza sarakasi, anacheza sarakasi, akicheza hata kama ulikuwa unapita hutaondoka, maana michezo yake ya hatari. Anaweza kupangia kwenye meza, kwenye kidude cha mviringo kinacheza cheza, anapandika makopo, anaweza akafika mpaka pale juu. Bwana asifiwe. Sasa tunajiuliza atadondoka? Hadondoki. Hiyo siku moja pale kanisani tukasema wacha watu waone Mungu ana vitu gani. Akapanga vitu vyake, lakini akampa msaidizi wake laptop yake, simu yake leo kabisa, na vitu vyake vingi amshikie. Anaendelea kuonyesha yule kijana hatujamzoea, ni mgeni. Akachukua begi na vitu vyote akaiba, akapotea. Akaumia moyoni. Tukaambia usifadhaike. Bwana asifiwe. Ulikuwa kwenye kazi ya Mungu, usifadhaike. Bwana anasema kadri anavyosomea Yeremia 32:42 ni andiko ambalo je, kwa nini Mungu anasema tumshukuru hata katika mabaya. Amerudi kutoka China baada ya panga. Mungu akatengeneza njia, akaenda China kucheza sarakasi za
Sura ya 32 mstari wa 42, nitasoma kwa jina la Yesu. Maana Bwana asema hivi: kama nilivyoleta mabaya makuu haya yote juu ya watu hawa, vivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote niliyowaahidia.
Bwana asifiwe. Ni andiko lenye nguvu sana, mtumishi wa Mungu. Mengi mengi yaliyotokea, tukasimamia hivyo, tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa. Hata huyu dada kupotea na gari, tukasimama katika andiko hilo pamoja na sadaka zake zilizolinda za kuzitoa, lakini tukaona kweli Mungu amemletea magari mawili kwa gari moja. Kwa hiyo jenga tabia ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo